Si rahisi tu hivi hivi mtu mwenye akili timamu akafanya ujinga namna na mtoto mdogo. Tutakazana sana kibinadamu kusema ukatili wa kijinsia, lakini sikilize, kuna mlango wa kila kitu. Hakuna mwenye akili timamu ukafuata katoto kadogo ukamuingizie uchafu wako wewe ukasema kwamba hamna shida, ni pepo. Hapana, kuna mlango, kuna mlango. Usiposhughulikia wewe leo, nani atakayeshughulikia? Kuna mali imani iliyotokea, ndio maana ukuta watoto wanaharibiwa kwa wadogo. Leo unaona watoto wa kiume wanalawitiwa, inatoka wapi? Kuna mlango. Adui anapita hapo kuharibu. Kwa lazima ujue kwamba okay, nimetoka kwenye kiuno cha nani? Okay, tumbo la nani nimelibeba? Okay, la na fulani. Aha, kwa hiyo tumbo ilikuwa namna gani? Okay, hichi kiuno ambacho nimetokea ilikuwa imetoka wapi? Yamkini babu yako alikuwa mganga kienyeji. Alafu baba yako akakataa uganga. Ukivuka zaliwa kwa asili yako ni ya kiganga. Vita vya kiganga kwako havitaisha. Unaweza kukuta kila siku, kila siku unakutana na mapepo au unakutana na manyoka meusi, meusi yanakuandama, roho ya kiganga. Unakutana kila siku roho ya mbuzi, mbuzi unamuona mbuzi kila siku anakutokea, mbuzi anakutokea, maana yake roho ya kiganga. Kafara hiyo, kafara hiyo, roho ya mitambiko hiyo. Unaona kila siku unakutana na jini mahaba, maana yake roho ya kiganga. Kwa unakuta angalia, wanasema mfumo, okay, hii roho ya kiganga kuna mfumo, majini mahaba, okay, inapita kwenye mfumo huo. Okay, haya majini mahaba yanapotokea, maana yake mfumo wake ni ya kiganga. Kwa umetoka kwenye kiuno cha kiganga. Kwa tayari kuna uhalali wa kuingia kwako na kutoka. Kwa unashughulikia mfumo wa nini? Wa kiganga. Sasa wengi sana wanaomba injili, hapana, usiombe jumla. Jua unashughulikia nani. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Nipate imani thabiti. Jamani, wangapi wamefurahia hili somo leo? Kuna vitu vimeingia kwako leo? Umefunguka kiasi fulani. Kuna mapito uliona lakini hujui imetoka wapi. Una imani ndani ya Yesu sawa, lakini kuna stamina huna kiroho. Ukisoma neno haingii. Ukitafakari neno haikai. Kinachokaa ndani yako ni mabaya. Mpaka unashangaa mabaya imetoka wapi? Kwa babu yako. Kwa babu yako ile kundi ulichozaliwa. Ndio maana unawaza mabaya tu usiku na mchana. Yaani kutoka hapo ni mabaya tu. Mambo yako magumu. Mpaka unaingia mwenyewe barabara. Yaani mwanaume mwingine amekuja akanichafua chafua tu. Wanaume wengine hawafai wote. Wote ni mashetani. Kwenda. Wanaume hawana kosa. Mwenye kosa ni wewe. Hujashughulikia mlango. Kama umezaliwa kwenye mchipuko, au utakutana na michipuko. Unasema michipuko. Mchipuko na kutana na michipuko. Inaingia kitu hapo eh? Michipuko manake mchipuko inakutana na michipuko. Nakuta mtu anasema, yaani binti anatongoza na waume za watu. Mke wa pili. Mke wa tatu, nataka muone. Nataka muone mke wa pili. Hapo nashangaa, inakuwaje? Mbona vijana wanifuati? Yaani kijana ambaye hana mke hakufuati. Hata kusaidia siku ile tu. Hakifai. Hanifai huyo. Kumbe huyo hana mke. Haya wanakuja watu wenye wake ndio wanakufuata. Si iko wapi? Wanakuja michipuko kwa sababu umetoka na wewe na kwenye nini? Kwenye michipuko, kwenye mchipuko. Ukakutana na michipuko. Lazima ushughulikie mchipuko. Inaingia kitu hapo.
Amen.
Akabana ni vile. Umejua siri leo? Sisi kinachoua kanisa, tunashughulikia vitu ambavyo hatujui. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Sasa kuna mfumo wa imani, kuna uhusiano wa imani kati ya mtu alikotokea na imani. Sisi Ibrahim alitoka kwa Wakaldayo. Maana yake baba yake Tera ndio Mungu alimwambia toka.